Wewe kupata kile kilicho bora ndio kitu ambacho mimi huwa na kihusdu zaidi. Sasa unaweza vipi kupata kile kilicho bora? Basi Paul Tembo, mtaalamu kutoka VOC Media, nipo hapa kukufanya wewe upate kile kilicho bora. Leo unapata kilicho bora wapi? Basi ni kwenye tetesi tu na mbilinge mbilinge, zile hatam za tetesi za usajili. Leo tunaibukia wapi? Basi ni kwa Marcelo Kanadi, miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa chepuo kubwa sana la kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watashiriki ligi ya NBC Premier League 2026 2027. Tuanze kwanza kumfahamu Marcelo Kanadi ni nani na ni mchezaji wa aina gani mpaka anaweza akawepo kwenye ligi ya NBC Premier League 2026 2027. Marcelo Kanadi ni mchezaji raia wa Australia, mzaliwa wa tarehe 27 ya mwezi Oktoba ya mwaka 1997 pale Vienna, Australia. Sasa huyu mchezaji ana historia kubwa sana katika madaraja ya baadhi ya vilabu ambavyo amewahi kuvichezea, lakini mpaka leo hii anahusishwa na Singida Black Star walimalizeti hao tokea pale Liti pale Airtel Stadium. Sasa mchezaji huyu Marcelo Kanadi ana historia kubwa na ameshawahi kucheza baadhi ya vilabu. Kiasilia ni mchezaji ambaye anamudu kucheza sana namba 8 na ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, ila mguu wa kushoto mara nyingi huwa unampa option ya kupiga pasi nyingi sana kuliko mguu wa kulia. Sasa kwenye kikosi cha Singida Black Star walikuwepo mamidfield wengi kina Emmanuel Keyekeh, kina Morris Chuku. Sasa mwalimu ameamua kumwongeza mchezaji mwingine ambaye ni Marcelo Kanadi. Haya ni matirio ya Ulaya kwa sababu alishawahi kucheza vilabu kama Mönchengladbach ya pale Borussia Mönchengladbach ya pale Bundesliga, lakini pia alishawahi kupita kwenye kikosi cha Brisbane Roar ya pale Australia. Akapita pia kwenye kikosi cha SKU Red. Zote hizi ni za Australian Bundesliga, kwa maana Australia pia nao wana ligi ambayo inajulikana kwa jina la Australian Bundesliga. Lakini hakuishia hapo, ameshapita baadhi ya mataifa ikiwemo Croatia, Bulgaria, lakini pia visiwa vya Cyprus, na amesha kucheza kwenye kikosi cha Lexington ya pale nchini Marekani. Sasa hivi vilabu tu alivyowahi kuvichezea tayari vinatuonyesha ni mchezaji wa daraja gani. Kama mchezaji ameshawahi kucheza Ujerumani, amecheza Croatia, visiwa vya Cyprus, amecheza Bulgaria, amecheza Marekani, kwa hiyo tayari ana uzoefu wa kutosha wa kubadilisha sana mazingira, yani ile exchange ya mazingira ameizoea sana. Ni tofauti sana na ule mchezaji ambaye anakutwa amecheza sehemu moja kwa muda mrefu alafu baadaye ndo atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Kanadi ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Toka Ulaya mpaka Tanzania. Mimi ni Paul Tembo, kuweka utuo ama nukta ndo maana halisi ya kufikia kikomo ya kile tulichokuwa tunakizungumza hapa. Hii ni VOC Media Kilingeni, sehemu ambayo huwa inakuhabarisha yale yote ya kimichezo. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni VOC Media.